Kwanza kabla hatujaanza kutumia kuzungumzia masuala ya jumba, masuala ya vyumba vya kubadilishia nguo, bodi ya ligi mimi natoa wito wangu huu, yani ueleweke mapema kabisa. Bodi ya ligi mnakwenda kupanga ratiba. Ratiba ya ligi basi isiwe ile ile ya kila mwaka. Sasa hivi kidogo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye mpangilio wa ligi. Zile mechi za mwanzoni zile zipangwe angalau tofauti. Ila kama itapangwa vile vile, mimi naanza kukupa prediction zangu kwamba Simba atacheza na Tabora ambapo sasa hivi ni TRA. TRA itakuwa haijakamilisha usajili. Umeelewa vizuri hapo? Simba atacheza na Fountain Gate. Fountain Gate itakuwa haijakamilisha usajili wa wachezaji wa kimataifa. Sio, umeelewa vizuri? Young African, sawa, Young African msimu unaokuja atamaliza mechi tatu za mwisho, itakuwa atakutana na Azam, atakutana na TRA, umeelewa vizuri hapo? Atakutana na Mashujaa akiwa anamaliza mechi za mwisho. Simba akiwa anamaliza mechi za mwisho lazima atakutana na Singida, yani zile mechi tatu za mwisho atakutana na Singida, alafu ukienda vizuri sana atakutana na Pamba. Umeelewa vizuri hapo? Ikiendaenda vizuri sana Dodoma Jiji. Umeelewa vizuri hapo? Kwenye hali ya kawaida hatusemi kwamba hawa ni wepesi kwa Simba, wepesi kwa Yanga, lakini yani wao wenyewe psychologically washajiona kwamba sisi tukikutana na timu fulani hatuwezi kuwa wazembe. Mfano Pamba Jiji anapokutana na Simba mara zote anakuwaga ni mtu ambaye mgumu.
Lakini ukiangalia Yanga wakati wapo na Dube, na tunajua kabisa Dube kashaondoka tayari, watu walikuwa wanasema kwamba Dube hafai kuichezea Yanga, lakini sasa hivi alipoondoka tunaona baadhi ya wachambuzi wanazungumza kwamba Yanga wamefanya makosa kumwacha Dube. Pengine kwa upande wako unazungumzaje? Yanga wamekuwa sahihi kumwachia Dube kuondoka?
Of course mimi naona ni sahihi, ulikuwa wakati sahihi wa Dube kumruhusu aondoke ndani ya Young African. Kwa Prince Mpumelelo Dube ana kiwango ambacho kwa sasa hivi naweza kusema ni average player, na Young African wanamhitaji kumpata top striker ambaye anaweza kuwa clinical finishers, lakini pia anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kuamua mechi. Wakati mwingine pia anaweza kuibeba timu mabegani mwake pale ambapo inapokuwa inakosa msaada. Dube ukimwangalia akuwa fighter, akuwa na fighting spirit ya kutosha. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa nafasi, ni opportunist. Mchezaji anacheza kwa fursa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa namuona kwamba kwa upande wa Young Africa wanamhitaji kumpata mchezaji mkubwa zaidi ya Dube. Ingawaje makocha wengi walikuwa na opt kucheza na Dube kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye mbali ya kuweza kufunga alikuwa anaweza kutengeneza nafasi za watu wengine kuweza kufunga, lakini endapo unapokuja kukutana na timu ambayo iko too intensity inakuwa inaleta ngumu sana kwa Dube kuweza kutoa performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young African walifika mahala pazuri kuweza kuamua kumwacha Prince Dube na kumwacha Laurindo Depu, kwa sababu Depu ukiangalia kwanza Depu ni standing striker, tunakubaliana na hilo. Akipata walishaji wazuri ni mfungaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu ambacho hakitarajiwi kikaja kutarajiwa. Yaani katika mazingira magumu anaweza akafanya jambo ambalo la kuweza kutumia maarifa na nguvu na kasi. Iko kitu anacho. Nenda kwenye mechi dhidi ya Azam, Yanga wanapata penalty. Ni jitihada ambazo aliweza kuzionyesha na unaona kabisa anapewa muda mchache wa kucheza, lakini anaonyesha vitu kama hivyo. Na Depu ndio mchezaji pekee ambaye aliingia dirisha dogo akiwa amecheza mechi 5 akiwa amefunga magoli 7. Yaani alivuka hadi viwango vya ufanisi vya asilimia 100. Amecheza mechi 7 alifunga goli 5. Baadaye akaja akapata majeraha. Akapotea. Akawa anauguza majeraha yake. Lakini ukimwangalia yeye ndio mchezaji ambaye alianza kuonyesha doti kabla ya Allan Okello, aliingia naye dirisha dogo, kabla ya Libasse Gueye, kabla Anicet Oura, umeelewa vizuri? Wote waliingia dirisha dogo, hawakuweza kupata namba nzuri kama za Laurindo Depu. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba Depu alikuwa ni mchezaji ambaye anatakiwa kuweza kupata nafasi na kuweza kuonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa kuondoka Dube, ina maana sasa inampelekea aueni ya Depu sasa kuanza kujifeel kwamba yeye anatakiwa afanye kitu cha ziada zaidi kuweza kuwaaminisha wanayanga kwamba anastahili kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Kwa hiyo kwa upande wa Depu no doubt ni mchezaji mzuri, lakini kwa Prince Dube kwa kile ambacho amekifanya kwa kiwango cha Young African walistahili kuweza kumpa thank you na ameipata thank you. Yes.
Sasa, maswali ya baadhi ya mashabiki ni kwamba Wanajiuliza kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua kwamba asiporejea katika msimu ujao kwa maana ya kurecover afya yake, Young Africans ni jinsi gani watapata tabu kwa maana ya kwenye namba 10 ile alikuwa anacheza yeye.
Pacome Peodoh Zouzoua kwa aina ya jeraha aliyokuwa nalo, kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa za kuaminika, ana wiki 6 ili aweze kurudi katika hali yake ya kuwa sasa ni binadamu ambaye ameponya jeraha lake. Lakini kuweza kurudi, kuweza kupambana kwa mujibu wa jeraha lilivyopo na kwa taarifa za majeraha ya watu wengine huwa inakuwaje kwa uzoefu, ni miezi 4 inaweza ikaisha akiwa anaendelea kuliuguza jeraha lake hadi kupona kabisa, kuwa fiti na kuanza kurudi uwanjani. Kitu ambacho kikubwa ambacho wanayanga, wana familia ya soka cha kufurahia zaidi ni kwamba Pacome Peodoh Zouzoua aina ya jeraha aliyokuwa nalo ni jeraha ambalo anaweza akarudi kucheza mpira kwa 100%. Kuna sababu kuna majeraha mengine ambayo unakuta kwamba yanakupa 50 kwa 50, anaweza akarudi au asirudi, lakini kwa Pacome Peodoh Zouzoua kwa aina ya jeraha lake ni 100% anaweza kurudi na kuendelea kucheza soka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa Pacome akirejea ataweza kutoa kitu ndani ya Young African. Lakini pia Young African kwa sasa nimeona kwa mujibu wa vigezo vyangu wameanza kufanya approach kwa wachezaji mbalimbali. Kuna mchezaji kutokea pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika ya Kusini, anaitwa Kareso Makigarwa, ambaye huyu ni mchezaji ambaye anatokea kushoto, anatumia mguu wa kushoto vizuri kabisa, lakini pia ni mchezaji mwenye kasi, ana spidi ya kutosha, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi, ni mzuri kwenye pasi za mwisho, anapiga sana boli huyu jamaa. Lakini pia huyu ni aina ya uchezaji kama wa Pacome Peodoh Zouzoua. Na kwa sasa hivi kwa sababu Young Africa wana majeraha ya Pacome, huyu kuja inakuwa ni njia rahisi sana kwa yeye kuweza kuonyesha kitu ndani ya Young African. Lakini pia taarifa ambayo nilizokuwa nazo na Simba nao pia wameonekana kuonyesha nia ya dhati kumhitaji mchezaji huyu. Dili hilo lilikuwa linapushiwa zaidi na Steve Barker kwa sababu anamjua vizuri mchezaji huyu, na viongozi wa Simba wamepelekewa jina hilo la kuweza kumhakikisha kwamba anakwenda ndani ya Simba. Lakini kuna mawili kwa upande wa Simba kwa sababu tayari winga wa kushoto anaye ambaye kwa sasa hivi ameonekana ameshaanza ku-click kwenye kikosi na kupendwa, ambaye ni Anicet Oura. Kwa hiyo dili lake linakuwa gumu sana kwa Kareso Makigaro kuweza kufika ndani ya Simba, ila kwa upande wa Young African njia imekuwa ni rahisi zaidi ya kwenda kufika ndani ya Young African. Na ukiangalia kocha ambaye anahusishwa pia kuja Young African ni kocha wa pale pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika Kusini, na mchezaji ni wa pale pale Sekhukhune. Kwa hiyo ushawishi unakuwa mkubwa zaidi kwa mchezaji kuja Young African kuliko kwenda Simba Sports Club. Bro, huyo mchezaji akija ni bonge moja la striker, ni bonge moja la kiungo mshambuliaji. Na Yanga wakimpata huyo Pacome Peodoh Zouzoua anapata changamoto ya kutosha. Yeah.
Sasa tumalize na hili. Nini ambacho bodi ya ligi inatakiwa kifanye? Tumeona ligi imeisha, lakini manunguniko yamekuwa mengi kuhusiana kama hivi Young Africans tumeona wamekuwa wakitumia jumba lao la maajabu. Pengine wafanye nini ili msimu ujao kuwepo na amani, kwa maana watu wanapoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wawe salama?
Kwanza kabla hatujaanza kutumia kuzungumzia masuala ya jumba, masuala ya vyumba vya kubadilishia nguo, bodi ya ligi mimi nawapa, natoa wito wangu huu, yani ueleweke mapema kabisa. Bodi ya ligi mnakwenda kupanga ratiba. Ratiba ya ligi basi isiwe ile ile ya kila mwaka. Sasa hivi kidogo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye mpangilio wa ligi. Zile mechi za mwanzoni zile zipangwe angalau tofauti. Ila kama itapangwa vile vile, mimi naanza kukupa prediction zangu kwamba Simba atacheza na Tabora ambapo sasa hivi ni TRA. TRA itakuwa haijakamilisha usajili. Umeelewa vizuri hapo? Simba atacheza na Fountain Gate. Fountain Gate itakuwa haijakamilisha usajili wa wachezaji wa kimataifa. So umeelewa vizuri? Young African, sawa, Young African msimu unaokuja atamaliza mechi tatu za mwisho, itakuwa atakutana na Azam, atakutana na TRA, umeelewa vizuri hapo? Atakutana na Mashujaa akiwa anamaliza mechi za mwisho. Simba akiwa anamaliza mechi za mwisho lazima atakutana na Singida, yani zile mechi tatu za mwisho atakutana na Singida, Alafu ukienda vizuri sana atakutana na Pamba. Umeelewa vizuri hapo? Ikiendaenda vizuri sana Dodoma Jiji. Umeelewa vizuri hapo? Kwenye hali ya kawaida hatusemi kwamba hawa ni wepesi kwa Simba, wepesi kwa Yanga, lakini yani wao wenyewe psychologically washajiona kwamba sisi tukikutana na timu fulani hatuwezi kuwa wazembe. Mfano Pamba Jiji anapokutana na Simba mara zote anakuwaga ni mtu ambaye mgumu. Singida Black Star akikutana na Simba hajawahi kumfunga Simba, lakini anampa challenge kubwa. Umeelewa vizuri hapo? TRA akikutana na Yanga hajawahi kuleta madhara makubwa zaidi ya kumfunga akiwa Tabora pale pale Chamanzi, lakini amekuwa akileta threat kubwa kwa upande wa Young African. Umeelewa vizuri? Lakini hawa katika hizi hizi mentality ambazo zipo, tunaamini kwamba Yanga na TRA patachimbika, Simba na Singida patachimbika. Hizi mechi huwa zinaekwaga mwishoni kila msimu. Simba atakutana na Tabora ambao ni TRA, hajatimiza usajili. Matole tupo hapa, msimu utaanza 26 27. Simba atacheza na timu ambayo haijatimia viwango, wachezaji hawajatimiza vigezo, kwamba bwana wachezaji hao hawajatimiza vigezo hawezi kucheza, wanacheza na wachezaji mpungufu. Utaiona hiyo safari hii. Kama tusipoiona hiyo, bodi ya ligi warekebishe hilo jambo la kwanza, warekebishe hapo. Kinyume na hapo yatakuwa ni yale yale ambayo kila msimu tunaendelea kuyaona. Lakini jambo lingine kuhusiana na kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kunani? Mbona Mtibwa Sugar abadilishi nguo kwenye chumba maalumu? Mbona Yanga abadilishi kwenye chumba maalumu? Kuna kitu gani? Umeelewa vizuri hapo? Madam tuna bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi kwa ujumla wake. Umeelewa vizuri? Na kuna wale maofisa ambao wanasimamia mechi. Umeelewa vizuri hapo? Lakini pia kuna wale walinzi wa uwanjani, steward wale wanafanya kazi gani? Basi hebu yafanyiwe kazi hayo ili yasiwe yanatokea hayo ambayo yanatokea kila mwaka. Kwa mfano ukiangalia Young African wamekwenda kubadilishia kwenye jumba la maajabu. Wameenda mechi ya Simba, wameenda mechi ya pili. Mechi ya Simba ilikuwa ni mechi muhimu kwa Young African kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule. Mechi ya JKT Tanzania ilikuwa mechi muhimu kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule. Kwa nini kwenye mechi muhimu wanakataa kwenda katika vyumba maalumu, hususan wao wakiwa wageni wa mechi? Kwa lazima hapo katikati vitu viweze kufanyiwa kazi, alafu majibu yaweze kuja na tuone vitu vinakuja kwa tofauti. Lakini mimi kilio changu kikubwa, wavae ndani wasivae ndani, madam mbunge inapigwa, mimi kwangu mimi ni furaha. Lakini kwenye mpangilio wa ratiba za timu kuwe na utofauti. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Singida Black Star kutana na Simba, hajawahi kumfunga Simba, lakini anampa challenge kubwa. Umeelewa vizuri hapo? TRA akikutana na Yanga hajawahi kuleta madhara makubwa zaidi ya kumfunga akiwa Tabora pale pale Chamanzi, lakini amekuwa akileta threat kubwa kwa upande wa Young African. Umeelewa vizuri? Lakini hawa katika hizi hizi mentality ambazo zipo, tunaamini kwamba Yanga na TRA patachimbika, Simba na Singida patachimbika. Hizi mechi huwa zinaekwaga mwishoni kila msimu. Simba atakutana na Tabora ambao ni TRA, hajatimiza usajili. Matole tupo hapa, msimu utaanza 26 27. Simba atacheza na timu ambayo haijatimia viwango, wachezaji hawajatimiza vigezo, kwamba bwana wachezaji hao hawajatimiza vigezo hawezi kucheza, wanacheza na wachezaji mpungufu. Utaiona hiyo safari hii. Kama tusipoiona hiyo, bodi ya ligi warekebishe hilo jambo la kwanza, warekebishe hapo. Kinyume na hapo yatakuwa ni yale yale ambayo kila msimu tunaendelea kuyaona. Lakini jambo lingine kuhusiana na kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kunani? Mbona Mtibwa Sugar abadilishi nguo kwenye chumba maalumu? Mbona Yanga abadilishi kwenye chumba maalumu? Kuna kitu gani? Umeelewa vizuri hapo? Madam tuna bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi kwa ujumla wake. Umeelewa vizuri? Na kuna wale maofisa ambao wanasimamia mechi. Umeelewa vizuri hapo? Lakini pia kuna wale walinzi wa uwanjani, steward wale wanafanya kazi gani? Basi hebu yafanyiwe kazi hayo ili yasiwe yanatokea hayo ambayo yanatokea kila mwaka. Kwa mfano ukiangalia Young African wamekwenda kubadilishia kwenye jumba la maajabu. Wameenda mechi ya Simba, wameenda mechi ya pili. Mechi ya Simba ilikuwa ni mechi muhimu kwa Young African kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule.
Mechi ya JKT Tanzania ilikuwa mechi muhimu kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule. Kwa nini kwenye mechi muhimu wanakataa kwenda katika vyumba maalumu, hususan wao wakiwa wageni wa mechi? Kwa lazima hapo katikati vitu viweze kufanyiwa kazi, alafu majibu yaweze kuja na tuone vitu vinakuja kwa tofauti. Lakini mimi kilio changu kikubwa, wavae ndani wasivae ndani, madam mbungi inapigwa, mimi kwangu mimi ni furaha, lakini kwenye mpangilio wa ratiba za timu kuwe na utofauti. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana.